Hope mko salama. I'm good. I thank God. Guys, I'm even shocked. Hata sijui mtu anaweza sema nini ama anyway, jana nilifanya video na nilikuwa na fikra mingi, kuna wengine walinisaidia kufikiria, but anyway guys, nimeona maoni yenyu kwa wingi, but mi nimeshtuka. Watu wengine wamesema ni ukweli, Mungu, shetani wakati mwingine huwa anaingia kwa church. Unajua mimi nilikuwa najua, mimi kivyangu najua hawa watu ambao wanatumika na shetani ni mwili tu yawe huwa inatumika kama vessel. That's why unaona wakati mwingine ukienda church unaona pastor mmekaa tu vizuri na mtu, alafu sasa wakianza kufanya deliverance mapepo inatoka tu from nowhere ati imekujia mtu wao, alafu akifanya deliverance huyo msichana anakombolewa, ama ni mwanaume ama kijana. So mimi nilikuwa najua maybe mambo na mapepo ndio mtu aombewe mambo na deliverance, maybe hao watu Illuminati, hiyo spirit inakuanga imemwachilia. That's why anakuanga akiwa church anakuanga yuko peke yake, but spirit zinakuanga zimeenda. Juu kazi ya spirit ni kuroam, unaona? Ina roam hapa, inatoka hapa, inaenda kule kwingine. So wakati inamwachilia maybe ako church, wakiona mwili yao inaombewa, makao inabomolewa, wanakuja kumchukua. So inakuwa ni kama vurugu. Kumbe ni ukweli, mashetani anakuja church. Sasa hii part, hii yes part yenye Mavingumu amepotea, na mniambie Mavingumu ametoroka ama alidisappear? Cause hata mimi hiyo part nimejaribu kuangalia vizuri sijaamini. Amepotea ama amedisappear? Cause hiyo part ndio imefanya niamini hakukuwa amekujia deliverance, alikuwa amekuja uchokozi. Na niliwaambia vizuri, kwa shetani ukienda kwa shetani unakuanga umemake covenant na shetani. Once ukienda kule wanakupatia deals za kazi. Fanya hivi tukufanyie hivi. Na sana sana kazi ya shetani ni wakuitishe damu mostly. Damu, yani mauaji, mauaji. So in short, huku jamaa kulikuwa kumetumwa huyu babu wakiwa na sijui na jomba. Walikuwa wametumwa wakuja wafanye nini, wakunywe damu maybe ya pastor. That's why walikuwa wamekuja pale. Na si ati walikuwa wakujie damu. Maybe wacha niwaambie hivi, kama umeokoka, hata kama damu yako unatolewa sacrifice na shetani, hiyo damu hawakunywangi. Yaani ni kukuangamiza tu wakuue. So ni kama walikuwa wamekuja kuua Pastor Elijah ndio aendelee kukunywa damu ya watu, yani asiendelee na maombi, kusikuwe na mtu mwenye anaomba. So wakimuua ni hivyo, but damu ya pastor hawezi kunywa. Damu ya mtu mwenye ameokoka wanaonanga wakikunywa itaenda kuharibu vitu zao. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Yaani mtu mwenye ameokoka na mtu mwenye ako na bangi wakikunywa damu yao wanaona ni kama vitu zao zinaharibika, mambo yao itaharibika. So pastor alikuwa amekuja kumwangamiza. So they were in a mission. That's why walikuja church. He, inanishangaza maana nilikuwa naenda through comments, wengine walikuwa wanasema Doreen, ni ukweli mashetani wanaingia kanisa, wanakujanga kujaribu. But mimi, nilikuwa nadhani maybe watu wanaombewanga, wanafanywanga deliverance wakiwa na mapepo, ni ile wakati shetani anakuanga amewaattack, amewakujia wakati wanafanyiwa deliverance that mwili isiende. Ukistaajabu ya Musa. So kumaanisha watu inafaa mkae mkiwa mmekomaa spiritually. Kumaanisha vita vya kiroho ni vingi. Sijui kama kuna mtu huwa analearn, mkiwatch hizi vitu kuna vitu mnalearn. Kumaanisha katika ulimwengu wa kiroho tuko na kazi. Kazi ya maombi, kazi ya huduma tunahitaji. That's why unaona hata kitabu cha katika nini, kitabu cha Mungu ama Biblia inasema katika shamba la Bwana wafanyikazi, watendakazi ni wachache na kazi ni mingi. We need more pastors. My intercessors, my prayer warriors wanahitajika kwa wingi. Can you imagine? Walijua apostle akiungana na Elijah, Pastor Elijah, watafanya nini? Watapata Bravo. Na who is God? Kupitia kwa huyu jomba ambaye ameshikwa, mnaona hata alisema ni orphan. Kupitia kwake, yeye ndiye atafanya tujue kule Ibrahim, cause mmesikia. Mimi niliwaambia imani yangu iko juu, najua Ibrahim ako hai, Charles yuko hai, ni kurescue tu aende wakuwe rescued na wanapewa food. Wanapewa food guys. Cause kama wangekuwa na ati wana starve ama tuseme ati walikuwa wanaachwa hivyo bila chakula, basi wangekuwa wamekufa. Alafu najua huwezi kaa muda mrefu bila food na ni kwa baridi usurvive, no. So kumaanisha walikuwa wanawapea food, wakiwateka wakijua kuna kitu wanahitaji. Sema tu maybe wamewafanyia vitu mbaya mbaya, hiyo naye ni kawaida, watapona. So guys, hii mission imekuwa tricky kidogo, but ni mimi naaminia Bravo. Wacha tu niseme hivi, naaminia Bravo. Penye Bravo ako na Chal na nani? DCI Frederick, mnaamini kazi ya Bravo. Na hata nyinyi mlikuwa mnaona mission za Bravo hazikuwa zina fail kwa urahisi.
Hazikuwa zina fail. Bravo kitu ilifanya tu wamuweze ni maombi. But kama ingekuwa maombi, Bravo mngepigana naye. But I know that man. Mimi najua venye wameshikana na Fred hivi. Venye wameshikana na Fred, wanaenda kupata nani Charles na Ibrahim, wapende wasipende. Wanaenda kuwapata very soon. Na hizo territories zote advantage ni eti Charles nani Bravo since alikuwa mkubwa wao, hakuna mahali popote ajui, hakuna territory ajui, hakuna shimo ajui, anajua mashimo yote. So hata kama watakuwa wanaenda mission, wanaenda kutafuta huku kwa hii shimo wanakosa, wakienda huku watakuwa wanapata. Na the nini, wacha niseme hivi, kitu itafanya wampate haraka ndio kijana ambaye ameshikwa, huyu mwenye Pastor Elijah amemwombea. Kuzendi amekuwa na babu. Na kukuwa na babu kumaanisha alikuwa ametoka kule kwenye kina Charles wako. So anaelewa vizuri, not unless tu babu aenda mchange location. Babu wakati alipotea anaweza kuwa alienda kwa change location. 'Cause mimi sijui babu alipotea aje, I don't know alirun ama alidisappear, I don't know. But anyway, missions zao zimefail, hata wenyewe wanajua. Missions zimefail. Niliwaambia babu kitu inafanya babu akuje aanze kuvuruga pasta, aanze kuja kumuua, si eti wanataka kukunywa damu ya pasta. Hawezi kunywa damu, wanataka tu wamwangamize. Kitu inafanya watafute pasta ni huyu Mavingumu saizi ana peace. Kule kuzimu wanahitaji damu. Wanahitaji damu, alafu inapatikana mapastors wamezuia hiyo damu iwezi mwagika. That's why unaona sasa amekuja mission ati akimalizana na pastor atakuwa anamwaga damu kwa urahisi. Nani alimdanganya? Ni kumoto, ni kumoto, ni sawa. Mimi nilisema hata kama shetani ataattack kanisa ama ataattack mtumishi, hakuna siku atawin. Watakuwa na attack, ni sawa, watakuwa na attack, but hakuna siku watawin. Hakuna venye utaattack kanisa u expect kuwin ama missions zako ziende sawa. Ameleta jamaa fulani kule kanisani akidhani mission ita succeed. Na Mungu naye ni nani? Huyu kijana amekombolewa na hivyo ndiye ameokolewa. Ule mwenye mnasema ni Jomba, na hivyo ndiye ameokolewa. Sasa the funny thing ni eti cameraman. Huu cameraman watu wanashinda kuuliza cameraman ni nani? Cameraman ni yule Charles aliandika. Sasa sijui ilikuwaje akatoroka. Anyway, hata kama anatoroka atapatikana. Na huyo cameraman tena wakishika ndiye atasema penye yako, penye wengine wako. So kumaanisha cameraman pia alirogwa. Cameraman hayuko sawa. Juu mimi sioni kama wewe ulienda kule kazi, alafu hizo pesa zikusaidiangi, unakunywa damu, alafu atuko kwa pastor, badala uambie pastor pia mimi niombee, eti unakimbia unaenda kufuata mganga. Like how? Huyo ako possessed pia. So kuna watu wa kuseviwa wengi. Cameraman atapatikana hata kama amerun, murife. Guys, hii mission haijakuwa rahisi. Juu una watch hii mission mpaka unajiuliza maswali, maswali inaibuka. But anyway guys, kwa ile video ambayo nilifanya jana, I'm so happy watu walichangamka spiritually. Napenda hivyo watu wakianza kujiuliza maswali, ila mnaanza kuingia kwa Bible, cause wengine niliona walikuwa wanaanza kuingia kwa Bible. Wanatoa verse wanasema hii Bible inasema hivi na hivi, sijui shetani nini nini. Inakuwa ni like mjadala ya kati ya Mungu na shetani, kati ya madhabahu. So that is a good thing. Hii mission imefanya watu wamelearn mambo mingi sana spiritual. So inamaanisha aje? Tukue prayerful, tukae ndani ya Yesu, tuzidi kuomba. Shetani ako kazini, na kazi ya shetani ni kurandaranda, kwa sababu ni kitabu gani nasema? Kuna kitabu huwa inasema waliuliza shetani umetoka wapi? Akasema nimetoka kurandaranda huko na kule. Unaona? Anatafuta mahali pa kutulia. Akipata imani yako iko weak, hapo ndipo penye atakaa. So omba, jitenganishe na madhabahu ingine, kemea, jinene, nenea familia. Anyway guys, mkuwe na siku njema. Thank you so much for watching. Remember to like the video. Yes, piga tu like. Bye.